Unaambiwa kazi inaanza, tunakutana na nesi yuko nduki kweli kweli, yuko na mazaga huku amebeba first aid, huku yuko na begi, amechoka, analalamikia walimwengu kila sehemu. Hivi binadamu mkoje? Hamwangalia hata mtu amesoma ni nesi, mnamfukuza tu eti kodi, sijui pango. Miezi 4 tu mtu hajalipa kodi unamfukuza jamani, hamjali hata kama ni nesi hiyo. Noma sana. Basi bwana, kazi yetu inatuleta nyumbani. Huyu mwamba anaitwa Chidi, anaelekea jobu midei hapa, anaimba mapambio kaa yote, lakini waifu hana furaha. Nini shida? Eti mimi nimechoka kushinda nyumbani baby, nataka nifanye kazi, mimi siwezi kuwa mama wa nyumbani muda wote. Baby, una matatizo gani? Yaani unataka tu kwenda kazini, kitu gani upate hapa nyumbani? Nakupa kila kitu, unataka kope, nywele za gharama, nywele. Mimi sitaki, nataka na mimi nikitaka kununua vitu basi ninunue mwenyewe, nisikombe kila siku. Nataka nifanye kazi baby, nimechoka, napenda kufanya kazi. Aje mpaka choka, nasema wanawake sijui mpewe nini nyie. Kwa shida yako ukitaka kubadilisha gari ubadilishe, ndio. Okay, sawa. Mshikaji kaenda zake job, lakini kapitia sehemu kafanya manuva fulani hivi. So bibie baadaye hapa kuna simu inaita, sijui ni nani anampigia mwenye, kaambiwa kuna zawadi yako, so inabidi usoke nje tuweze kuonana. We si ndo Angela? Akasema ndio. Namba 503 nyumbani kwako ndio. Okay, tunaleta zaga bwana, unaambiwa gari hili hapo bwana. Kalitamka tu kwa mmeo asubuhi kwamba mimi nataka nikitaka kubadilisha gari na mimi nibadilishe. Sasa mwenyewe kwanza hana hata hamu. Ajenti kaleta gari bwana, ajenti bwana Nigeria kule anamuita bwana Chisom Anyamo. Anamwambia sasa cha kufanya utasaini hapa. Wewe si ndo Mrs fulani, unaweza kaangalia gari lako ndani. Kaja kaangalia kuna hii namba hapo utapiga, then utajua nani ambaye amekununulia hii gari au vipi bwana. So akachukua namba akapiga, akagundua ni mume wake, akamwambia baby vipi jamaa, akaweka pozi kule, akamwambia vipi, umeipenda hiyo gari? Anamwambia ndio nimeipenda, lakini mimi sitaki gari, mimi nataka kazi. Kwa hiyo mimi kwani mimi nashindwa kununua gari nikifanya kazi? Mimi sitaki bwana. Da, mshikaji akamwambia mimi najua umeipenda na baadaye utaenjoy. Oi, mimi napita na mimi anaelekea kwa job. Da, wanawake, mshikaji alijua mimi nilijua mama atalala kweli, atabirigita pale jamani. Basi bwana, dada yetu huyu hapa, huyu bwana humo ndani anajulikana kama Rebecca, lakini kwenye majina yake ya Nida muite Oru Ebube Obio. Lakini kwa kifupi ni kurahisishie kazi, ukipenda tu muite Ebube. Huyu hapa, huyu yuko analalamika hapa, maisha yamempiga kinoma, amekuwa street children, yani toka amefukuzwa kule nyumbani, basi maisha yake ndio yamekuwa yale pale unayoona bwana, analala nje. Asa leo Shosti yuko na dada yake hapa, wako na story. Anamwambia dada yake namna ambavyo anatamani kufanya kazi, eti ana ndoto nyingi kichwani, anataka zitimie, hawezi kuendelea kukaa nyumbani kusubiri apewe hela na mumewe eti maisha yake ndo yaende. Kwa hivyo anahitaji kufanya kazi zake. Angalia, nataka nifanye kazi zangu niweze ku make money. Wewe una bahati, ungepata wapi mume wa aina hii anayekupa everything you need my dear. Basi unaambiwa mambo yakapita bana, night imekuja, mshikaji amerudi, unajua amemnunulia wife gari. Sasa anataka wa celebrate ile gari, anamkumbatia wampoto, basi tugusanishe, iguse na nyenzie. Wife kamwambia uguse wapi? Mimi nimechoka bwana. Jamani mke wangu kama mimi nimechoka. Sasa umechoka na nini unashinda nyumbani inakuaje? Lakini jamani wewe mwanamke da. Jamani naomba kama vya nani tena da. Kama mimi nimechoka bwana, unani stress. Hamna, wewe acha tugusanishe na nyenzie, hamna hapa tutafanya kama nguruwe tu leo. Jamani hebu ngojeni kwanza, kuna kitu labda mnashindwa kuelewa hapa. Mshikaji amenunua gari zawadi, amemnunulia mkewe zawadi ya gari mchana. Usiku amerudi jobu, anataka wafurahie lile gari. Mama anasema nimechoka na nina stress, nataka kazi, mimi nawaza kazi muda wote kichwani, mimi na ndoto, nataka kutafuta hela zangu mwenyewe. Mshikaji anashindwa kuelewa, akamwambia sikiliza, hutofanya kazi hata iweje. Wewe unapewa kila kitu, unakula kila kitu, mimi nimekuoa ili nikuhudumie, nimekuoa ili nikugharamie. Sasa wajibu wangu ni nini? Hebu bana ilete hiyo kitu kidogo immeze mwenzie. Hebu tulia bwana, itulize. Ah bwana, mimi sitaki, basi tulale tu. Oh bwana, unaambiwa siku hiyo mwanetu kalala wa mpoto. Basi leo asubuhi mama akawa amempigia simu mtoto wake. Hapa ni discussion ya mtoto pamoja na mama yake. Mama anasema mwanangu, unge relax tu kwa sababu aina ya mume ulionaye watu wengi wanamtaka, lakini wewe unamletea jeuri, unataka makazi muda wote. Huku ndani mshikaji anapokea simu, anaambiwa duka linaungua. Duka jamani, moja yote mawili yale ulioweka karibu, jamani maduka yangu. Dingi kachanganyikiwa, unaambiwa yeah.
Hey, Angela, maduka yanaungua. Subiri twende wote. Kasahau na mke tena mama. Unaambiwa huko alikwenda alichokutana nacho ni ajali na maduka yameungua hapo, baba haelewi kitu. Sasa wamemrudisha nyumbani. Maduka yameungua, maduka mwe. Jamani, biashara zimeungua. Tangu pya mwe maduka haya. Jamani, mume wangu usiongee sana, usilalamike sana. Jamani, basi mimi nimewasindikiza, naomba niende mdogo wangu. Mtunze mmeo. Poleni na yote yaliyojiri kwenye familia. Kamsindikiza basi, kamekuja. Hey, jamani, kituko kimeingia ndani hiki hapa. Nesi. Ehe. Kuja nesi wa zamu. Okay jamani. Nitakuwa na nyie hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya mgonjwa, kwa ajili ya kumkea mpaka pale atakapokuwa sawa, na mtakuwa mnanilipa pesa yangu na nimeagizwa na dokta mkuu. Jamani shangaa. Sasa kaka toto jamani, kweli mimi katakuwa kananitibu. Katoto, hebu tuone unaendeleaje kaka minya pale pale kunapo maana kwenye maguu, miguu, hebu tuone kwanza na huku. Sasa sikiliza, nitaangalia hapa kwa ajili ya niko hapa jamaa akasema mke wangu mimi naomba niondoke hapa sebuleni. Hivi mmeanza kuletea ni vituko hivi jamani. Nesi gani huyu mtoto mdogo huyu jamani? Afu ajui hata natakiwa nenda kuminyaminya namna hii na kufanyia massage. Jamaa kachoka kweli kweli jamani. Na anaona dunia inavyoja hii. Unaweza kuumwa. Kamwambia wife, humu ndani tumeanza kuchanganyikiwa. Mnaletea katoto mnasema kaje kuniuguza. Kamwambia sikiliza baby, huyu amesoma, amequalify, ana vyeti ndio maana ametumwa hapa. Alafu sio mtoto hivi vinakuwaga vikubwa kwa ndani ujue. Hapana wewe, mimi huyu hawezi kuniuguza bwana. Kakaja chumbani. Sikiliza, nitakuwa nichukue ile mnaita salimia kwa ajili ya kukupaka kwa juu, lakini pia nitakuwa vizuri. Na mimi nina akili timamu, sijaja hapa kucheza. Nimesoma, nina vyeti, walionituma hapa sio vichaa. We baba, takiwa uelewe. Basi baadaye wakasema hebu tukape chumba kalale. Bwana kamelala nje ni miaka mingi, kamefly. Hii chumba. Kasema hii chumba okay, sio mbaya. Inafanana kidogo, inaenda haiko tofauti na ya nyumbani kwangu, zinafanana, kwa hiyo hakuna shida. Hakuna shida. He, oya, oya, aya, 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 ya, ya. Muda mrefu jamani kwenye magodoro. Kakarara bwana, kakajiachia, kakasahau. Sasa kamelala bwana, unaambiwa kanachafua hali ya hewa ile kinoma, mshikaji kajichanganya kuingia humo ndani, basi kanapiga vitu kinoma. Mpaka kigauni kinaenda kwa juu. Kanabinua tu duru du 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 kidogo tuku tuku tuku. Kama gari jamaa. Oya. Yaani chumba unaambiwa kifai. Kaja kumwambia mke wake, oya sikiliza, huyu ni nesi kituko huko sebleni, unaambiwa ukishuka ni hakufai, alichokifanya ni bara. Nini hakufai, kanaachia vitu ovyo, si kamekula nini kalikotoka mtaani huko, si kalikuwa kanakula migimbi muda wote. Mama akasema bwana, hebu nitaongea naye baadaye bwana. Unaona unamfuatilia sana yule nesi. Oya, yule sio nesi bwana. Basi bwana kakaja na vifaa leo, mzee amelala amepumzika. Kanampiga piga pale kwenye vidonda tu. Hey, we uncle, unaendeleaje? Ai, jamani nashangaa, jamani. Sasa huyu nesi gani huyu, huduma gani? Zikasema sasa sikiliza, inabidi nikupige sindano moja inaitwa injection. Msijua vizuri hapa ni sawa na mtu anakuambia sasa hapa nataka nikupige power safe moja tupunguze maumivu, kako na bonge la sindano. Nikupige ni power safe moja, hebu vua suruali baba tuone kidogo. Kanapiga piga tu sindano hii. Wewe unajua hiyo injection kazi yake ni nini sasa? Mimi nafahamu kwanza kalivyoishika hiyo sindano. Kutoka anataka kumtwika usoni. Akamwambia jamani, hataki kuvua suruali huyu baba, nataka nimchome injection. Akamwambia mke wangu, mimi niliambiwa na daktari hospitali sitakiwi mimi kuchoma sindano tena, nikupewa dawa tu. Sasa hizi injection zimetoka wapi? Hii ni kwa ajili ya kuzuia viambukizi bakteria na nini, ndio tunatumia hii kwa ajili ya vidonda na mabandeji. Lakini kama hataki, anyways, let me go. I can go, I can pack my things and I go. Yes, I go, I go, I go. Kakaendelea na shughuli zingine bana. Basi unaambiwa mshikaji mke wake alifosi akaanza kazi, wakabaki nyumbani wawili. Sasa leo kako hapa kanatoa madikodiko bana. Kaka chakula, jamaa kaja, wewe unafanya nini jikoni kwangu? Naandaa chakula, chakula cha nani? Cha si mimi na wewe. Mimi na wewe, wewe na nani? Yaani sisi kivipi? Sisi wawili. Jamaa kashangaa sana. Wewe nesi umekuja kula hapa, umekuja kufanya kazi. Afghanistan wapi wewe? Hizo hospitali za siku hizi ni kama akili zimeenda kushoto. Leo ni first Day. Dada ameanza kazi, basi unaambiwa amerudi nyumbani na anakwenda kumuona mumewe huko juu, wenyewe wanasema upstairs. Mshikaji amechili hapa na hasira kinoma, angalia umeanza kazi na leo ni first day, narudi nyumbani matatizo kibao, umemwacha huyu nesi wako sasa ni nesi tena ni mpishi, anafanya kila kitu, hauna hata aibu. Yani ueleweki, angalia nguo uliovaa kwa juu hapo kuko wazi, wanakuangalia. Kaka ingia nako kuchangia mada. Unajua mimi sielewi jamani, nimeshaandaa chakula chenu, kwa hiyo kila kitu kiko sawa, kwa hiyo nawasubirini, fanyeni kila kitu mje mpate dina. Basi bwana wakakaa kwenye hiyo dina. Mama anajiandaa kupata dina, anakoroga koroga zake kijiko safi tu. Mshikaji ana mind kidogo, maisha yamebadilika ndani. Jamani, mimi nakula chakula cha nesi, huyu nesi wewe, ka nesi wewe ni kachawi, wewe ni nesi wa wapi wewe? Hey. Basi unaambiwa kile chakula bana, kwani walikula? Acheni tu, ni story ndefu. Basi wamelala usiku. Usiku mshikaji kama kawaida. Sasa mke wangu, ina maana mimi hata kama ni mgonjwa jamani, siwezi nikawa napiga hata kale ka upande upande kale kwa wanasema katako pembeni kidogo. Wote jamani, wewe mwanamke wewe upo busy na laptop sasa hivi usiku. Kazi gani hizo jamani? Hata kama mtu unaumwa utaumwa mara mbili. Jamani baby, mimi na kazi za kiofisi naandaa kesho, hey, mambo ya kazini. Basi bwana. Takuwa na rara wa buru hivyo hivyo. Hakuna shida. Si ndio hivi hivi tulitoa mali za bure. Asubuhi mama ana biashara nyingine hii hapa, anafanya biashara ya kuuza nywele. Basi yuko na kakameramani, twende twende, geuza kwenye nyashi tuchukue kidogo. Jamaa akaja, hey, Chineke Chineke yo, hey, mke wangu Chineke mama anauza, anachukua, akachukua, jamani, hey, basi ikabidi awe mkali jamani. Hivi hii ndio biashara unaofanya sasa? Wewe ni nesi, kameramani, kazi yako ni nini? Wewe ni kuharibu mke wa mtu. Sasa sikiliza, hii kazi ngoja nikusaidie kufanya. Wewe kazi yako zilikuuza nywele, tulia, mimi ndo najua namna ya kufanya. Unauza nywele alafu unageuza makalio, unashuti kwenye makalio. Shuti kichwani tu, tunashuti sura, tunauza nywele. Wewe unaanza kushuti makalio, unauza makalio. Wewe jamaa kataka naye ajionyeshe kwa mbali kwa wateja ili ajue wateja wajue ana mume. Jamaa na wivu na bwa kidogo. Basi kaja kwa dada yake as usual kwa ajili ya kupata ushauri. Dada akamwambia, usiniambie, lakini ningekushauri ni bora ungemsikiliza mume wako. Kwa sababu nilijua tu dada, nikija hapa mnakuwa upande wa mumeo. Nyie kila muda mume mume, jamani kwa nini? Lakini Rebecca, wewe hujawahi kubadilika. Acha niende mimi, kana vijuisi vyako. Hey, nenda kubeba mabegi, mimi nimechoka mle ndani, madongo yamezidi. Mume hataki nifanye kazi, jamaa amekaa hapa moyo. Jamaa akawa mpole tena. Wife, sikiliza, usiende, nitabadilika. Basi wewe unaenda kazini. Kakaimba na kuimba. We, nini tena? Utakuja kupigwa wewe. Mbona ondoka bana. Kinachokalisha hapo ni nini? Eti kalitaka kajifanye na kenyewe kanaimba nyimbo kidogo kwa ajili ya kunogesha penzi. Basi mshikaji alivyomkubalia waifu wake aanze kazi, asubuhi mapema amewahi kulala kwenye sofa, eti kajamaa kanasema eti kanaumwa balaa ili waifu asiende kazini akahudumie kenyewe. Sasa ajui waifu anapenda kazi. Waifu akamshika mshikaji akasema, lakini hujachemka sana, ataendelea kukuhudumia nesi. Nesi si yupo hapa nyumbani, mimi acha niende kazini. Ai, nesi gani? Huyo hapa katoto. Ah, jamani, hata kama mnanidharau. Akasema okay, bye, basi utabaki unahudumia na nesi. Nesi muangalie kwa makini. Au usijali wewe nenda tu, huyu mimi namudu. Sasa sikiliza, ulale hapo kwa ajili ya kukufanyia massage. Wewe umfanyie massage nani? Wewe sikiliza wewe mtoto wewe. Nakupa siku chache sana humu ndani inabidi uondoke. Kwanza mimi nimeshapona sasa hivi. Sijui bado unaniuguza vitu gani. Mimi niliambiwa nikutibu mwezi wewe. Kaka kimbilia ndani. Basi bwana, leo kazini kwa Bishosti kule mshikaji ambako alikuwa anamkatalia mke asifanye kazi. Unajua kazini kuna marafiki, Huyo hapa rafiki wa kwanza wa kiume, mipepo hii hapa inaanzaga hivi. Ah, najua utakuwa umechoka na kazi, mfanya kazi mwenzangu, hebu lete nikusaidie kumaliza. Wakati jamaa linafanya kazi linasema, ah, hivi ulishawahi kuambiwa ukitabasamu wewe ni mrembo sana? Ni kweli wewe ni mrembo ukitabasamu. Unajua na kule ni kazini kumechangamka, nyumbani sasa. Nyumbani kumechangamka. Sasa unajua huyu mpumbavu yuko na vita huko na aka kaka. Jamani, kazi kweli kweli. Nachoka mimi jamani. Jamaa akasema, umeona, umerudi, umefanyaje? Umerudi, ueleweki, umechoka. Dada analia, jamani we mwanaume, nitaweza haya maisha jamani, kirudi kazini unafoga tu. Jamaa usiku amelala, unajua msiku jamaa halali, simu ikawa inaita, anapiga toni. Huyu ni mfanyakazi mwenzie kama kawaida. Jamaa akasema hizi simu tu tunapokea muda mwingine, hajui kama ameoa. Oya wewe boya, Wewe hujui huu muda sasa hivi nitakuwa mimi wewe napata kitu chochote kwa mke wangu, wewe unapiga piga simu. Ndio maana mke wangu anashindwa kunipa vitu vya usiku. Akamwambia sikiliza, afu sikiliza tunakoseana heshima. Kama tumefika sehemu tunapokeleana mpaka simu. Haiwezi kuwa maisha haya jamani. Mtu nimelala afu simu za kazini. Basi asubuhi jamaa akaja huku akasema it's okay. Kuwa na shida. Akasema pole, najua ulipiga simu katukana na mume wangu. Usijali bwana, kawaida wanaume. Don't worry please mama, just stand up. Unajua ngoja, unajua we ni mrembo, just look at yourself. And jamaa akamkumbatia kidogo. Alafu hapa pembeni unaona kuna kasimu kana rekodi video, basi wakawa wamepakatana like this. Nitakuelekeza baadaye kwa nini hiyo video imekaa namna hiyo. Basi bwana mshikaji unaambiwa kashtuka huku, kumbe lishikaji pia huku liko lina ndoto. Hii likasema hii ni kweli, ni kweli tupu, ni kweli daima na milele, na lazima imetokea. Basi mke akawa amerudi nyumbani, amepitiliza chooni, anapima pima zake kidogo, anaona kipimo kimekubali yeye ni mjamzito. Jamani, kaja kumuonyesha mume wake, jamani my husband yo, I'm a pregnant yo. Jamaa akasema so if you are pregnant, nenda kamuonyeshe mwenye hiyo mimba, sio mimi, si ukamuonyeshe aliyekupea hiyo tumbo. Hey, jamani tena kamuonyeshe aliyekupea, sio mimi, nenda kamuonyeshe kwa watu wa kazini kwako huko. Mimi si niliona kwenye maono mmepeana kazini, mimba sio yangu, nilijua hizi kazi zitavunja ndoa. Ngoja aje anko hapa, nilijua tu nakuja kuleta story, nilijua tu anko huyo hapa bwana. Tindin kikao kamekuja kanesi. Sasa jamani, naona mko na discussion hapo Kenya hadi ndani kanatembea na first aid kit muda wote. Dada akasema we nenda kule tukae tuna maongezi. Jamaa akasema kaa hapa na wewe kidogo na ushahidi wako useme kidogo. Mshikaji akasema sikiliza wife, mimi sio mpumbavu. Wewe una mimba ambayo umepewa huko kazini, alafu ulibadilika humo ndani since umeanza kazi. Kazi nilikukataza hutaki. Sasa leo anko atatoa majibu. Anko akasema hivi, sikiliza mwanangu ameota ndoto, wewe kule kazini unajigijigi na mfanyakazi mwenzako, alafu unataka kukataa. Sisi kwenye ukoo wetu ndoto hatujaikosea, nawaambia ukweli. Yani hizi ndoto zetu ziko kweli. Kasema na hapa nimeamini kweli, nimeolewa na maclown. Mnapenda uclown, kujipa ukingi. Sasa bakini wenyewe na ukingi wenu. Umeona? Umeona? Kakaja aka jamaa hapa. Sasa yule wife wa jamaa ikabidi aondoke. Jamaa akabaki hapa anajilalamisha. Kakaja hapa, nikupime pressure mgonjwa wangu. Unajua mimi najali sana afya yako, ndio umebaki wewe mwenyewe ndio utayenilipa mshahara. Sasa na wewe ukisema wewe na mapressure, pressure yenyewe anapimia shingoni jamani, kwenye koromero. Pressure yako naiona juu juu huku inapanda. We, pressure yako haijakaa vizuri, ngoja nikuhangaikie hiyo pressure ikae vizuri. Basi baadaye wife alikuwa ametoka nje, ameshatoa mazaga mengine, kuna vitu amesahau tena. Huyu hapa anakuja tena kumalizia zaga lingine. Jamaa akatoka ndukie, we tulia, hakuna kuondoka. Ambia sikiliza wife, usiondoke bana. Kwani wewe unaziamini ndoto? Akamwambia sikiliza, ndoto zetu sisi huwaga ni za kweli, lakini wife bana, mimi mimba inakuwaje ya kwangu bana? Akamwambia sikiliza basi, kama uniamini mimi naondoka, kwa sababu hatuwezi kuishi maisha ya kutokuaminiana. Baadaye akaenda kwa dadake, akamwambia dada, wanaume wanaamini ndoto, mimi namwambia ni mjamzito, sijai kumcheat mume wangu, I love my husband, lakini haniamini, nifanyeje? Chineke, choka mimi mjukuu. Kamwambia sikiliza, wewe kama unaamini mimba ni ya mumeo na hujai kumcheat, please don't cry every time. Basi bwana lishikaji linampenda mke wake. Mke yule ameshaenda kazini, akaja kumwongea na dada yake. Sikiliza, ongea na mdogo wako bana, mimi zili kwa hasira tu, nampenda. Mwambie arudi nyumbani, mimi nampenda. Mwambie arudi nyumbani, naye nampenda sana. Afu na wewe sikiliza, ubadilikage bana. Kwani unakuwa na mambo ya ajabu ajabu? Wewe mambo ya ndoto unaletaje kwenye ndoa, kwenye maisha ya uhalisia ilikuwaje? Akasema zile hasira tu. Basi kazini kama ilivyo ada, mzee wa suti bega, huyu wanamuita suti bega. Basi huyu hapa bana amekuja anatamba mwenyewe bana, mshikaji ana baya bwana, ukipenda muite Ejioma, lakini kwenye majina yake ya NIDA anaitwa Eraiti Sunshine. Huyu hapa anasogea kwa mama pale. Unajua kwenye haya maisha bana, kuna watu waga wako lili. Leo anataka kujaribu bahati yake, wamezoeana sana, ila hajaifanya hivi. Sasa leo anafanya hivi. Unajua kila nikikutazama najisikia hivi. Oya mbata di. Kumbe ulikuwa unanivizia mieda yote na ulikuwa unaitaka hii kitu, si ndio?
Jamaa alikuwa mlangoni pia amesikia mwanamke amesema sitomchiti mume wangu kwa ujinga wa ofisi. Jamaa akasema ehe, umesikia, hato ni chiti ni mimi hapa, ananipenda, hato niacha ni mimi hapa. Kumbe mwasuti unavizia mke wa mtu, ondoka, ondoka huko, sogea, sogea, ondoka, mke wangu ananipenda. Hey, toka, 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 toka. Hai, jamaa akasikia mwenyewe bwana kwamba mkewe anampenda na hatomchiti. Bana, nadhani hebu angalia uinamaji wa mshikaji hapa wakati anaongea na mwamba bana. Mwenyewe kuna vitu na enjoyigi sana nikivitazama. Hebu angalia kwanza alivyomtimua. Yaani kuna raha fulani nilitaka uijue kwamba kuna muda pale ambapo unasikia mkeo anasema na mtu mwingine kwamba nampenda mume wangu and I will never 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 cheat on him. Yeah. Ala, kweli kweli, so umekaa hujawahi kusikia. Leo jamaa kasikia. Mke wangu sikiliza, mimi nilikuwa ni mwanaume mpumbavu, mjinga, yaani mwanaume wa ovyo ovyo. Kupata mke kama wewe mwenye mapenzi ya kweli, mwelevu, ambaye anawakataa wanaume jobu hata kama mimi sipo. Nikajua unanicheat, nikajua mimi mazoea yangu. Mke wangu nimekuelewa, nakupenda sana Wampoto. Wampoto nielewe. Jamani kumbatie Wampoto, tumalize ugomvi. Bana, noma sana mshikaji wangu leo kaelewa kwamba pigo, kwamba baby anampenda, afu wewe kanguo wewe unakashusha kampasua baby huko watakuja kuniibia. Sasa mwasuti yule kule juu anakula chabu tu. Da jamani, nimekosa dodo. Da, nilimwajiri ili angalau basi. Lakini mjifunze pia mambo ya kuajiri ajiri. Ndio maana mshikaji alikuwa hataki mke wake afanye kazi. Majaribu mtaji. Sio kila mtu anaweza kuyakwepa haya. Da, nyasuti kakosa mzigo. Inakuwaje? Oya mwamba anamtambia, wasikiliza hizi mwezi pigo uziwezi hizi tunaziweza macheupe wewe. We. Asa leo nyumbani dada yetu bwana, nimekuambia anaitwa Rebecca, lakini kwenye majina yake ya NIDA unaweza ukamuita Orwebube Obio. Ukipenda zaidi kurahisisha unamuita tu Ebube. Yuko hapa anaendelea kujisifia na karia yake ya nesi alivyoifanya. Sasa jamaa anasema afu wewe muda wako wa kukaa hapa nyumbani kwanza umeshaisha. Shukuru Mungu tumekuacha tu. Mimi nishapona, sijui hata unaendelea kuishi hapo unasubiri kitu gani? Si urudi huko kwenye kazi yako. Basi akati anakashauri karudi kazini, kaja huyu madam Duke hapa. We Rebecca njoo. Kakaficha eti kanaficha vidude vya kinesi. Kamwambia kaa hapo hapo. Ulisign kwenye daftari la mfanyakazi ambaye alitakiwa kuja kufanya kazi hapa nyumbani kama nesi, ukaja wewe. Kakasema mimi hata sio nesi wala sijasomea unesi, sijui hata panado aspirini. Sasa kwa nini ulikuja kufanya uhuni pale ofisini na ukaja huku watu wakachoka? Oh jamani, alitaka tuchome na mapawa sefu. Nilisema mke wangu ningechomwa za makario mimi. Mimi sijasoma hata unesi jamani, lakini elezea dada vua vizuri. Yaani mimi nilikuwa sina hata makazi, sina pa kuishi, nilikuwa yani mimi ni mtu tu wa mtaani. Sasa ningeenda wapi jamani? Nilikuwa sina hata pakula msosi. Unasemaje wewe? Sisi wewe mimi na unesi wapi na wapi, sijasoma. Napenda tu tunguo twao, napenda vile wanavaa. Wewe aka nitakapiga aka nikatafune. Unajua nitakutafuna wewe. Wewe ulikuwa unasema nini? Mimi sijui chochote bana. Namiliki tu ka first aid kit. Akasema sasa sikiliza wewe, mimi nimekuja hapa kumaliza kesi kwa watu kwa sababu umeshaharibu na ulifanya janja janja. Basi bwana akakwambia wewe sikiliza, kabebe janja janja zako uende huko nje ukaseperetuke bwana. Si hatuna cha kufanya. Basi wenyewe akabaki anabebishana hapo, jamani baby wampoto, unajua katoto kwa chumbani kwa tumboni kanapiga mateke kweli, kanapiga. Yaani katoto kana wiki jamani. Jamani. Saizi bwana mshikaji anaila kwa muda ambao anaitaka. Mshikaji bwana ilikuwa ngumu kuna muda. We uko juu Rebecca. Hey. Hebu njoo bana uondoke humu ndani unatutinga. Kuna muda tunataka hapa hapa cha sebreni. Bwana akatukafukuze bwana, kwa sababu hapa tungekuwa tuko tunarukaruka tu, lakini angalia tunaogopa eti kwa sababu kenyewe kapo hapa bwana. Anyways, mimi bwana ngoja nikuage tu kwa leo. Binamu yako hapa kwenye kipaza, mimi naitwa SAMBA kwa kujidai kabisa kazi enea. Ni sign out bila hapa kwa sababu nimekuletea hapa Tam Kunoga kutokea hapa hapa hii Freaks Movie Recap kwa Tam Kunoga. Ngoja tuishie hapa hapa kwa sababu kila kitu umekifahamu. Kama dada yetu wa kuitwa Orwebube Obio, yeye alikuwa ni muhuni ambaye hajasoma hata unesi, lakini alikuwa anapenda nguo nyeupe. E bana, wanasema sio kila avae nguo nyeupe ye ni nasi. Yaani sio kweli, kwa sababu siku hizi hata washikaji wa buchani wanazivaa fresh tu, so Be careful kwenye maisha ya kawaida binadamu ambao umeitazama hapa tamu kutokea hapa hapa Ifrix Movie Recap. Nimekujuza binamu yako mimi naitwa SAMBA bidii hapa na sign out, lakini pia make sure umesubscribe, una turn on notification kengele, utakuwa wa kwanza kupata za kwetu kali kila zinapodondoka hapa hapa muda na wakati sahihi. Sasa hivi mimi ngoja niseme bye bye.